Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump anaendelea vyema na anawashukuru maofisa wa kutekeleza sheria, kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya nje ya Kamati ya Kitaifa ya Republican RNC. Inasema anatarajia kuungana nanyi nyote huko Milwaukee tunapoendelea na kongamano letu la kumteua kuhudumu kama rais wa 47 wa Marekani. Akiwa mteule wa chama chetu, ataendelea kushiriki maono yake ya Make America Great Again. Taarifa ya kampeni ya Trump na RNC imeeleza. Trump aliwashukuru maofisa wa kutekeleza sheria na huduma ya siri kwa majibu yao ya haraka. Kikubwa zaidi, naomba nitoe salamu za rambirambi kwa familia ya mtu aliyekuwa kwenye mkutano wa hadhara aliyeuawa na pia kwa familia ya mtu mwingine aliyejeruhiwa vibaya. Ni jambo la ajabu kuwa kitendo cha aina hii kinaweza kutokea katika nchi yetu, alisema. Hakuna kinachojulikana kwa wakati huu kuhusu mpiga risasi ambaye sasa amekufa. Nilipigwa risasi na kupenya sehemu ya juu ya sikio langu la kulia. Nilijua mara moja kuwa kuna kitu kibaya kwa kuwa nilisikia sauti ya kishindo, milio na risasi. Mara akahisi risasi ikipasua kwenye ngozi. Kutokwa na damu nyingi kulikotokea, kwa hivyo nikagundua ni nini kilikuwa kinatokea. Mungu ibariki Marekani, amenukuliwa Trump katika taarifa hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News.